Na ndugu mtazamaji, karibu katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Kuna swali ambalo nimeulizwa sana, watu wanauliza sana hili swali, tatizo la gesi. Gesi imekuwa ni tatizo kubwa sana miongoni mwa watu wengi. Sasa namna gani tunaweza tukatatua tatizo hili? Mara nyingi mimi nimekuwa nikisema kwamba ni vizuri ukajua chanzo cha tatizo alafu utatue tatizo. Tatizo la gesi ni tatizo kubwa sana na inaweza kusababishwa na mambo mengi, lakini mimi leo hii naenda kukuelekeza vitu ambavyo vinaweza vikapelekea gesi kuwa chronic katika mwili wako na namna ya kutatua tatizo hilo. Kwanza kabisa ni pamoja na kula vyakula vyenye nyuzi nyuzi au fibers kwa kiasi kikubwa. Mfano jamii za maharage, mikate ambayo haijakobolewa, broccoli, cabbage. Kama una gesi nyingi basi usitumie hivyo vyakula. Hivi vyakula vinaweza vikampelekea mtu gesi, hasa kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo, kwa sababu tumbo inapata ugumu wa kuweza kumeng'enya hivyo vyakula. Na chanzo kingine ni pamoja na kula haraka haraka bila kuwa na step. Yaani unakuta mtu ana labda pengine ana haraka, kwa hiyo anakula haraka haraka. Hii inafanya hewa iweze kuingia tumboni, mwisho wa siku gesi inaweza kukusumbua. Na sababu nyingine ni pamoja na kunywa au kutumia vinywaji vyenye gesi nyingi, carbonated stimulating beverages, yaani vyakula vyenye gesi nyingi, mfano jamii za soda, bia. Kama unasumbuliwa na gesi, achana na chochote kinachotengenezwa kiwandani, vinywaji vyote, haijalishi, piga chini. Sababu nyingine ni pamoja na kula vyakula ambavyo si rahisi, ni vigumu kumeng'enywa, mfano jamii za sukari, sukari ya mezani. Kama una shida ya gesi, usije ukachota sukari ukaongezea kwenye chai yako, sijui kwenye uji. Epukana na sukari. Sukari aina ya fructose ya matunda, usisage juice ukatumia kama una tatizo la gesi. Usije ukachukua matunda yenye sukari ukasaga ukanywa, ukachuja sijui na nini. Hapana. Chagua matunda kama tango, usitumie kila tunda kama una shida ya gesi. Lakini pia sukari aina ya lactose ambayo inatokana na maziwa fresh, piga chini. Sababu nyingine ni pamoja na tumbo kutoweza kumeng'enya ama kuvumilia baadhi ya vyakula, tunaita food intolerance. Mfano jamii za ngano, vyakula vya ngano, bakery products, mfano mkate. Kama una shida ya gesi, acha aina yoyote ya mkate, achana na mkate, achana na ngano, hata ugali wa ngano usile, hata uji wa ngano usitumie, kwa sababu kwenye ngano kuna protini aina ya gluten ambayo ni tatizo kwa watu walio wengi. Ni sasa na maziwa fresh. Kama una gesi, achana na maziwa fresh, ina lactose ambao wengi wanashindwa. Achana na hivyo vyakula kama una shida ya gesi. Sababu nyingine pamoja na tumbo lako kukosa bakteria wazuri. Hawa bakteria wanasaidia sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, wengine hawana. Ili uweze kuzidisha bakteria wazuri, itakuwa utumie karoti, itakusaidia. Inatakiwa utumie jamii za asparagus, inatakiwa utumie maziwa mgando, inaweza ikazalisha bakteria wazuri, hatimaye tumbo lako likakaa sawa. Na chanzo kingine ni pamoja na kuwa na stress, msongo wa mawazo pamoja na hali ya wasiwasi. Yaani muda wote unakuwa na wasiwasi, una msongo wa mawazo, I say inaathiri pia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Gesi inaweza ikakusumbua zaidi. Chanzo kingine ni pamoja na kunywa maji katikati ya mlo. Kuna watu wengine I say, yani akila kidogo maji, akila kidogo maji ni tatizo kubwa sana. Hii pia inaweza ikapelekea gesi kukusumbua mara kwa mara. Jifunze kula bila kunywa maji, na baada ya nusu saa ama dakika 20 unywe maji. Kingine inatakiwa upunguze matumizi ya tangawizi. Yaani tangawizi ni dawa nzuri sana ya gesi, lakini kama utazidisha matumizi ya tangawizi, asubuhi chai tangawizi, mchana tangawizi, tena unaikoleza, aisee, gesi itakusumbua sana. Punguza. Inatakiwa uzidishe vyakula vya probiotics kama maziwa mgando. Tumia maziwa mgando, tumia kitunguu swaumu, chemsha chai yake, itakusaidia sana. Lakini pia ni vizuri ukafanya mazoezi mepesi baada ya kula, mfano kutembea. Usikae tu dormant, hapana, fanya mazoezi kidogo, angalau tembea baada ya kula ili uchangamshe tumbo. Epukana na vyakula vilivyokobolewa sana, achana navyo, mfano jamii za sembe, wali mweupe kupita kiasi, Vyote, chapati, maandazi, vitumbua, chipsi, keki. Kama unatumia hivyo vyakula, sahau gesi kuondoka. Tumia angalau maboga, tumia angalau karoti iliyochemshwa vizuri kama breakfast. Unaweza ukatumia labda magimbi mchemsho. Tumia hivyo vitu kuliko kutumia hivyo vyakula ambavyo vimekobolewa. Lakini pia jikague kama una vidonda vya tumbo. Epukana na kachumbari pamoja na vyakula ambavyo vimelala, yani viporo. Wengine wanachukua wali umelala, wanapasha, wanakula. Achana navyo. Kula vyakula vya moto tu kama unataka uepukane na gesi. Unaweza ukachukua maji yako safi ukaweka kwenye chupa, maji ya moto, unakunywa kidogo kidogo, hata kama jua ni kali, utaona gesi inaondoka. Usitumie chochote cha baridi kama una gesi, chonde chonde. Sasa vitu gani utumie ili uweze kukaa vizuri? Kwanza tafuta peppermint. Ni nzuri sana kwa kuondoa gesi, chai yake, aidha mint kama mint. Lakini pili, unaweza ukatumia chai ya funnel. Funnel ni nzuri sana kama inavyoonekana hapo. Na kuna product ambazo ziko tayari kutoka Erastobe Food Product. Mfano hapa kuna St. John Wort. Hii ni nzuri sana kwa kuondoa gesi. Ni majani special. Na pia kuna mwani. Mwani ni nzuri sana kwa gesi. Ingine kuna long pepper. Unatoa hewa ovyo, tumbo limejaa gesi gesi. Tumia kidogo tu, itakusaidia sana. Long pepper ni pilipili nyeusi. Tumia Asatox, ni nzuri sana kwa kuondoa gesi ingawa unaarisha. Unga wa funnel, funnel tea ni nzuri sana kwa kuondoa gesi. Unaweza ukatumia chai yake ukakaa vizuri, ni ya unga. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza na umejua, umepata kitu. Chukua hatua. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.